Karibu Tuzo Online.
Yani nafasi yao ya usajili. Sasa usajili as a general.
Mm.
Tukichukulia usajili kwa wachezaji wa nje ndio usajili Kwa wachezaji wa nje wamesha declare kabisa ni wachezaji wanne, nafasi nne imezidi sana moja wa tano.
Mm. Mm.
Lakini hata wa ndani nao wanasajiliwa.
Mm.
Sasa sijui unachozungumza wewe kwa ujumla wake.
Kwa ujumla wake, yes. Hawahitaji wachezaji zaidi ya 4 au 5.
Sasa wa ndani si wanakusanya, wa nje unasajili. Wa ndani unawakusanya kwenye timu yako.
Ndani wanakusanya.
Kwa hiyo watafanya usajili wachezaji wa nne wasiozidi, yani wazidi sana watano, lakini kwa wachezaji wa ndani kwa timu zetu wanakusanya.
Aha. Basi
Yaani
Hata Simba wanafanya hivyo hivyo.
kukusanya
wanahesabu usajili.
Watasajili wachezaji wa nje, alafu watakusanya wachezaji wa ndani kwenye timu yao.
Kwenye timu yao, lakini niseme kukusanya jumlisha usajili kwa kikosi cha Yanga. Yaani kukusanya mkwaju kusajili kwa kikosi cha Yanga hawazidi wachezaji 5.
Usajili. Unaona sasa wewe una kwa maoni yako,
Yaani kwa maoni yangu mimi na namna ambavyo tulikuwa tunajibu swali la Priska.
benchi la ufundi alijasema linatakaje.
Kwa maoni yangu mimi na naheshimu benchi la ufundi.
Inaweza kana Nabi anaweza kwambia mimi nataka watu watatu tu, fulani na fulani na fulani.
Yes. Yes.
Kwa namna anavyoona timu yake.
Kwa namna yeye anavyoona na itakuwa sawa.
Kwa sababu hapo kinachokuja kwa Yanga ni kwamba sio kila sehemu inahitaji mtu wa kuja kucheza. Sehemu zingine inahitaji watu wa kuja ku back up kwenye zile nafasi.
Yes.
Kuback up yule aliyopo,
Yes, aliyopo.
Yeah.
anything happen huyu na kwa quality ile ile.
Yeah. Yeah.
Na mfano na tukainisha position
Ndio ambacho wanachokihitaji sasa hivi.
Mm.
kwa issue hiyo ya backup kwamba upande ambao umewasumbua Yanga sawa ni mafubeki hawa kushoto na kulia.
Yeah. Mm.
Asasa kushoto
Kushoto.
Kushoto kulikuwa kama ingia toka.
kupata left back anayetumia mguu wa kushoto.
Yeah.
Ndio upande ambao kama
Kwa maana akiwepo Yasini, akiwepo Kibwana, kuna wakati zile on and off zipo nyingi sana.
Yeah.
Majeraha msimu uliopita ama msimu ambao unaelekea ukingoni umewasumbua sana kwa kupata mtu upande ule
Mm. Kwa hiyo kushoto wanaweza wakapata mtu wa kuanza.
wa kuanza.
Yanga wanahitaji mtu wa kuanza ambaye anakuja kwa na uhakika na kuna kitu anakuja kuleta.
Lakini otherwise kwenye nafasi zingine hawana sababu ya kufanya kitu chochote.
Alafu nafasi ya ushambuliaji wa pembeni pia wanahitaji mtu mmoja wa kuja kuanza.
Ushambuliaji wa pembeni.
Yes.
Okay. Katika quality ile ya kwenda kucheza klabu bingwa
Yeah,
Yes.
Afrika, sio kucheza hizi mechi zetu.
yeah. Kwenye ligi hapa timu yao wanaweza kupambania tena ubingwa.
Kwa timu hii kwenye ligi inaweza kuchukua ubingwa
Hii ya Yanga hii.
Vizuri kabisa. Vizuri kabisa.
hata mara 10.
Vizuri kabisa. Yaani vizuri kabisa na wakasumbua.
Wanasumbua bado kwa sababu ligi yetu ukishakuwa na msuli nje na ndani unachukua tu.
Yaani bado wakasumbua vizuri sana.
Ushamaliza.
Ushamaliza.
Eneo la goalkeeping tayari najitosheleza.
Wako, of course wamekava vizuri.
Eneo la ulinzi Mwamnyeto Diki
Goalkeeping.
Yeah.
wakati mwingine anakuja kucheza Bangala, anashuka tayari nje una Baka.
Bangala huwa anashuka huko chini.
Umeona bwana? Tayari una nafikiri Ninja, sijajua kama mstakabali yake utakuwaje.
Mm.
Lakini eneo la defending naliona
Sasa msimu mzima hujacheza hata mechi moja afu uendelee kukaa na mchezaji huyo wa nini sasa?
Sasa lengo sio kuleta tu wachezaji kama unavyosema kukusanya. Kwa sababu unamleta mchezaji wa quality ya Ninja yupo unamleta au unaleta tu kwa sababu ubadilishe wachezaji.
Maana unapomtoa Ninja inabidi ulete quality zaidi ya Ninja. Lakini kama unamtoa Ninja afu unamtoa kama nini, maana unamleta Ninja mwingine, wakati Ninja yule
Ambaye aje naye aanze kuzoea.
anakuja kukaa bench.
Wakati ule ameshazoea
ushazoea.
Yes.
mazingira anaweza akaja akafanya kitu. Lakini pia kwa namna ambavyo Bangala amekuwa akitumika kama kiraka, wanaweza wakasajili beki ambaye atakuja kuchallenge wale watatu, wale watu wawili.
Ili wasione kwamba hapa kuna himaya, waone kuna mtu nyuma anasubiri.
Yani ambaye anaweza kuja na akija ukinania anachukua nafasi anaondoka nayo. Kwa hiyo mwenye quality ya kuingia katikati ya Jobu na
Kwa hiyo mwenye quality ya kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza na Mwamnyeto.
Mwamnyeto.
Mwamnyeto, mmoja anampisha. Wanaweza wakipata hivyo basi wanaweza kupunguza hao ambao wanakaa kwenye benchi.
Okay, Simba inabidi watengeneze wasajili timu mpya.
Kwa sababu
Kiukweli kikosi chao kilikuwa kimefikia kwenye climax.
Kisha fika mwisho kile cha misimu minne.
Kishafika, kimeshagota kabisa. Wanahitaji reshuffle.
na walishaanza.
Kwa wao wanahitaji kusajili timu nyingine au?
Na walishaanza.
Wanahitaji reshuffle. Kwa hiyo ukiona kina Sakwa au kina Kanuti, manake tayari walikusha angalia mbele kwamba kikosi chetu kinafika kinaelekea kugota, sasa hivi tuanze maisha mapya.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo wana maeneo mengi sana ya kuyarekebisha.
Kwa hiyo mimi nachouliza short kwa kifupi, Simba wasajili timu nyingine?
Ukiacha eneo la golini, kwa sababu unajua shida inawezekana ni kwamba wanataka kwenda kushindana moja kwa moja. Unawezekana kila wakati ukawa unasajili. Kwa sababu kuwa na wachezaji na kuwa na timu ni vitu viwili tofauti.
Yes. Ndio.
Kwa sasa Simba wanatakiwa kutengeneza timu, sio kurundika tu wachezaji. Kwa hiyo wanawezekana sasa hivi wakafocus labda nafasi 4 mpaka 5.
Kwa wale waliokuwa nao wakaenda nafasi 4 mpaka 5 wakaingiza.
Yeah, kwamba sisi tuna nafasi 4 mpaka kwa wale wachezaji walioko Simba ambao wapo, ambao wengi ndio nadhani ni viwango tu vimeshuka. Kwa ligi ya ndani kama viwango vyao vitarudi wanaweza wakapambana na kuleta matokeo. Lakini kwa michuano ya kimataifa ndo wao watu 4 5 ambao watakuja kuboost team na kuleta kitu kipya. Wanaweza, yani wao watano wa kuingia moja kwa moja kwenye kikosi.
Kwenye kikosi.
Lakini unaweza kusajili sasa na wawili watatu ambao watakuwa nje nao wakisubiri kuingia. Kwa sababu ukiangalia Simba eneo la golini unawezekana ukawa hauna tija ya kuleta mtu. Kuna Beno, kuna Aishi.
Aish.
Ukiangalia upande wa kulia ni kama wana Kapombe, Israeli bado anakuwa. Kwa hiyo kuna Kapombe na Israeli ambaye anakuwa. Ukimkosa Kapombe, quality ya Israeli bado haiwezi kukupa kile ambacho ungekihitaji.
Anatajwa David Kameta.
Asa alikuwepo, walibadilishana tena. Ndio maana ndio ile nikwambia kwa Ninja kwamba
Wakamwona.
Anatajwa kwa maana kurejea.
si ndio nasema ndio ile nikwambia kwa Ninja.
Maana wengine anaweza akapotelea huko huko. Unajua bwana yeye anaweza kaendelea.
Kwa sababu unasajili mtu kwa sababu tu ubadilishe. Kwa sababu kama Kameta angekaa kwa muda huu ambao amekaa angekuwa ameshazoea mazingira ya Simba. Anarudi tena anakuja mgeni, kwa sababu mwisho wa siku uhitaji wa Simba na timu alokuwepo ni tofauti. Kiwango kile unachoonesha, kitu ambacho pia vijana ambacho wanapaswa kujua ni kwamba kiwango ambacho unacheza leo kwenye timu yako, ukija Simba au Yanga ukacheza kiwango kile kile, yani wewe hata msimu umalize.
Yaani lazima ukija ku advance.
Lazima uadvance na ufanye mara mbili ya kile ambacho ulikuwa unafanya, kwa sababu wapinzani ambao utakuwa unapambana nao watakuwa wanakuchukulia tena wewe sio wa level yao. Kwa hiyo wanajiandaa mara mbili ya vile walivyokuwa wanajiandaa kupambana na wewe kwenye timu yako ile ulotoka.
Kwa sababu watu wanapokuja kucheza na hizi timu Kongo si wanafanya maandalizi ya ziada, mtu binafsi na timu.
Yani tunacha kucheza na nani? Tunataka kucheza na Yanga. Kwa hiyo level ya jina la Yanga tayari liko pale on top. Wewe uliyekuja huku bado haupo pale. Kwa hiyo mchezaji akijipanga kuja kupambana, anapambana kwa niaba ya Yanga, sio wewe. Hakuangalii tena wewe. Sasa ndo pale ukishakuja pale una mechi ya kwanza ya pili, watu wanasema huyu kumbe alikuwa bado. Kwa sasa hata kama kuna mtu ambaye anataka kurudi, aangalie anawezaje kuboresha hicho kitu ambacho anakifanya kwa sasa hivi. Mfano amesajiliwa Mpole timu hizi mbili. Kile ambacho Mpole anafanya Geita, akikifanya hicho kwa Simba na Yanga,
Geita sasa hivi katoboa.
raundi ya kwanza tu anapelekwa kwa mkopo.
Sasa Mpole si jukumu lake kubwa kuscore.
Yaani anafunga Mpole kwenye nafasi ngapi? Kwa sababu unajua Geita unacheza mwanzo mpaka mwisho. Inawezekana umeanza mchezo dakika 10 za mwanzo umeanza vibaya. Simba na Yanga ataingia mtu.
Hizo dakika 10 15 watu hawajakuvumilia, wanakuchomoa, wanaingia.
Ataingia mtu kwa sababu sasa si game plan haiendi. Au ataingia mtu, lakini Geita wanasema muache, atafunga, ndio mfungaji wetu.
Ndio mfungaji wetu huyu.
Unawezekana unakimbia na mguu mmoja unakuuma, wanakuacha tu.
Lakini huko hawezi kukuvumilia.
Simba na Yanga hawezi kuvumilia kwa sababu ukipata chance 3 4 ukakosa, watamuingiza mtu mwingine. Geita ukipata chance zile ni bahati mbaya, wanajua tu utafunga. Sasa magoli mengine unakuja kufunga dakika 90. Simba na Yanga hawezi kucheza mpaka dakika 90, hawaoni kitu gani unafanya.
Yaani hawezi kukuvumilia hizo dakika zote.
Hawezi.
Alafu dakika 90 ndio wanakuona, hey, kumbe huyu yupo.
Fullback ya kushoto anahitaji backup.
Yeah, kwa nani?
Wa kumchallenge.
Kwa Meddie Hussein.
Unajua issue tu sio backup. Mtu wa kuchallenge kuingia kwenye kikosi pia, kwamba yeye akipewa nafasi anaomba Mungu na yeye.
Yeah.
Asante kwamba ndio nafasi ndio hii.
Leo na mimi nafungua hapa booster zote, dunia ijue kumbe na mimi nipo.
Booster zote. Yes.